Kitendo cha timu zote kuwa na wachezaji wake wote katika michuano hii ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho mashabiki wengi ambao wanafuatilia mchezo huu wa mpira wa miguu visiwani Zanzibar huwa wanapendelea kuona. Ukiangalia kwenye miaka ya katikati hapa ilikuwa na changamoto moja kwamba tunaviona vilabu vingi ambavyo vinatoka kwa Tanzania bara hususan Simba na Yanga vimekuwa vikitumia zaidi wachezaji vijana na wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea mashindano hayo kupoteza ule mvuto ambao ulikuwepo, kwa sababu kuna mtu anakwenda kiwanjani kwa sababu hakwenda kumuona fulani ambaye alikuwa akifanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, labda na michuano mikubwa ya kimataifa. Lakini kitendo cha hivi vilabu kuamua sasa kupeleka wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki wengi kule visiwani Zanzibar, hii inaonyesha thamani ya michuano husika, lakini pia inaonyesha kuwajali mashabiki ambao wamekuwa wakisupport ama wakisupport hizi timu wakiwa visiwani Zanzibar.
Hii fainali ni kama imekuja kitofauti hivi mara hii, ni kwa sababu wanakutana Yanga na Azam ambavyo tunafahamu kuwa wanakuaga na mchezo mgumu, ama fainali ya muda huu tu imetokana na uwekezaji ambao umefanyika
Nadhani ni ushindani ambao huko sasa hivi ambao umeibuka. Ukiangalia Azam FC kuna namna ambavyo anahisi kwamba na yeye ameanza kuota mabawa, ameanza kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na ubora mkubwa so far, kitu ambacho kinapelekea sasa kutengeneza tension ya michuano ama ya mchezo kuwa wenye sura tofauti. Mfano ukiangalia Azam FC amefanikiwa kumfunga Simba kwenye michezo miwili ya mfululizo ambao amekutana ya hivi karibuni, kwa maana kwenye ligi na kwenye Mapinduzi.
kwenye ligi na kwa mapinduzi.
Kwa hiyo ile kumfunga kwamba ameweza kumfunga Simba michezo miwili mfululizo kwa maana ligi na Mapinduzi, kumetengeneza ule umwamba na kuamini kwamba amebakia mtu mmoja.
Kwamba Azam anamudu Simba.
Anabudu Simba sasa amebakia mtu mmoja kwa maana Young Africans. Kwa maana hiyo kama atafanikiwa kumfunga Simba alafu akaja akamfunga Young Africans, kuna namna ambavyo Azam FC anahisi kwamba atavimba.
Atavimba.
Sasa hiki ndio kitu ambacho kinapelekea sasa mchezo kuwa na sura ya tofauti. Kwa maana Young Africans wenyewe wanaingia kwenye mchezo wakiwa na hiyo pressure kuamini kwamba yes, tukicheza kizembe kinyonge, hawa wakitufunga masimango yatakuwa ya sehemu zote mbili, kwa maana kipindi ambacho anasimanga Kariakoo tumefunga, kipindi ambacho anasimangwa Simba, kipindi ambacho na yeye atasimangwa pia, kwa sababu Simba nimemfunga mechi mbili mfululizo na wewe pia nimekufunga.
Kwamba tumefunga Kariakoo yote. Nimekufunga.
Ikumbuke na bado kwenye ligi kuu. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mechi ambayo imebeba taswira tofauti kidogo. Kwa hiyo na ndio maana imeonekana kuwa na msisimko na mvuto mkubwa. Huenda angeingia Simba usingekuwa na huu mvutano na msisimko mkubwa kama ambao sasa hivi unaonekana, kwa sababu kama angeingia Simba na Yanga tuseme, yes, kwa sababu gani?
Kama angeingia Simba na nani labda. Kwani
Of course kwa sababu Simba kwenye miaka hivi karibuni inaonekana dhahiri shairi kwamba ameshindwa kumfunga Young Africans, kwa maana Simba inaonekana kuwa ni timu nyonge mbele ya Young Africans.
amekuwa mnyonge.
Lakini Azam FC kuna namna ambavyo anajipapatua, anaokota, kuna nyakati anapata sare. Kwa hiyo kitu ambacho kinatengeneza sasa ile ladha husika ya michuano husika na kuwa na ushindani ule wa kweli kabisa. Na ukiangalia of course mchezo utakuwa na ushindani mkubwa na watu wategemee kuona kitu kikubwa sana katika mchezo huu wa fainali. Itakuwa ni fainali ya tofauti, ni fainali ambayo huenda kwenye miaka ya hivi karibuni ama huenda katika miaka ya hivi karibuni kukutana kwa Azam na Young Africans, huenda huu ndio kama mchezo wenye hisia kali zaidi kuwahi kutokea katika historia ya soka kwa miaka ya hivi karibuni.
Kiufundi sasa, maana yake tumeona wachezaji ambao walikuwepo kwenye majukumu ya timu ya taifa wa Azam FC, lakini pale wale wa Young Africans wote wameshaitwa kule kwenda kucheza hii fainali. Sasa tuangalie kiufundi timu zote mbili hapo zinavyokutana na vikosi vyao vilivyo, Ibenge huku lakini pia Pedro huku, lakini pia wachezaji full mkoko wote, first 11 yote, yani majeshi yote kwa ujumla ya timu zote mbili yameitwa kule.
Oh, of course nadhani tutegemee mchezo wenye kasi na nguvu. Yes, tension ikiwa kubwa zaidi kwa sababu ni timu ambazo zenye uzani wa juu, na ukiacha hivyo ni timu ambazo zinamiliki wachezaji wenye ubora mkubwa. So tutegemee kuona kitu cha tofauti kidogo kwa sababu Kila mmoja anatamani kuona anapata matokeo. Ukimwangalia Florent Ibenge ni miongoni mwa walimu ambao mimi nasema anaweza akapoteza mbele ya mchezo wa kawaida, maana michezo midogo anaweza akapata game ngumu, lakini anapokutana kwenye michezo, anapocheza katika michezo mikubwa mara nyingi huwa na sura ya tofauti. Mfano ukiangalia kipindi ambacho anakwenda kumfunga Simba alikuwa na mfululizo wa sare nyingi ambazo amezipata. Watu waliamini ya kwamba huenda katika mchezo ule dhidi ya Simba labda Ibenge anaweza akafungwa na Simba kutokana na zile mwendelezo wa sare ambazo amekuwa akizipata, lakini anakwenda kwenye mchezo wa Simba anafanikiwa kupata matokeo. Lakini pia ukizungumzia Florent Ibenge ana historia kidogo. Ukija miaka kadhaa nyuma, kipindi ambacho anafundisha Al Hilal Omdurman, aliwahi kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya mtoano, hatua ya awali ya awali, msimu ambao kocha mkuu alikuwa ni Nasreddine Nabi.
Ya ligi ya mabingwa.
Yes, walishindwa ku qualify kwenda katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutolewa na Florent Ibenge akiwa anafundisha kikosi cha Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman.
Kwa hiyo utagundua kwamba ni mwalimu ambaye ana historia kidogo akiwa na kikosi, akikutana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja utagundua kwamba ni mchezo ambao utakwenda kuteka hisia kubwa, na ndio maana walimu wa pande zote mbili wameona sasa kuna haja kuwaleta wachezaji wao ambao walikuwa na wametumikia taifa na sasa wamepata muda wamerejea. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezo una userious kwa namna moja ama nyingine, sio mchezo wa kawaida tu. Umetoka katika ule wa kawaida ambao watu wengi tumezoea kuona Mapinduzi, na umekuwa mchezo ambao kila mmoja anatamani kupata kitu, na so far tutegemee kuona tension ikawa kubwa, tutegemee kuona game nzuri sana, kwa sababu hauwezi kuwa mchezo rahisi, kwa sababu kila mmoja anatamani kuonesha kitu cha tofauti, kila mmoja anatamani kushinda mchezo kutokana na aina ya mazingira ambayo yalivyo. Tunaweza kusema hii ni Tanzania dabi ambayo inakutana, tusema ama Tanzania bara, kwa maana Tanzania bara dabi, kwa maana timu za Tanzania bara zimekutana wapi katika, yes, Mzizima Dabi.
Dabi ya Dar es Salaam, Mzizima. Bado tu tunaweza kusema Mzizima dabi.
Sasa Mzizima Dabi ikija kwenye ligi kuu.
Si ndio Mzizima dabi iko Zanzibar?
Yes, kwa ikifika kule. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezo mzuri na watu wategemee kuona kitu kikubwa.
Hawa watu hawajakutana kwenye ligi bila shaka msimu huu.
Of course, yeah.
Bado hawajakutana, lakini wameshakutana kwa hivi karibuni, wote wamefunga Simba. Azam FC ameifunga Simba kwenye ligi, lakini pia Young Africans aliifunga Simba kwenye ngao ya jamii bila shaka. Wanakutana wao kwa mara ya kwanza kwenye bahati, tunaweza kusema bahati mbaya au bahati nzuri, wanakutana kwenye mchezo ambao ni wa maamuzi, ni mchezo ambao atakayeshinda anabeba ubingwa. Pengine sasa tutegemee ufundi wa aina gani kwa timu zote mbili kwenye kuwania kombe hili?
Nadhani kikuwa ni umakini, mchezo ambao utatawaliwa zaidi na umakini wa matukio. Unajua tunapokutana timu za daraja la juu kama hili, jambo la kwanza walimu wanazingatia ni kuwafanya wachezaji wao wawe makini kwenye kufanya maamuzi. Hususan kwenye kujilinda lazima muwe makini zaidi, kwenye kushambulia pia lazima muwe makini. Kila nafasi ambayo mnaitengeneza basi mnahakikisha mnaiconvert na kuwa goli. So kwa tutegemee kuona hiyo hali, huenda tukamuona Kitambala tofauti ambaye kimsingi kwenye michuano hii ya Mapinduzi miongoni mwa wachezaji ambao wamekosa chance nyingi, tuweze kuona kuna kitu cha ziada ambacho kitakwenda kubadilika. Lakini kwa Young Africans the same pia unaona ndio miongoni mwa timu ambayo imekuwa na form bora zaidi katika michuano hii ya Mapinduzi. Ukiacha hivyo, ukiangalia hata idadi ya magoli ambayo amekuwa akiscore, namna ambavyo amekuwa akicheza, unaona ni timu ambayo imekuwa ipo serious sana hii michuano. Na sijajua kwa nini, lakini nadhani ni sehemu ya mpango kazi ya walimu wote wawili, kwa sababu wanapokwenda wanakwenda katika michuano ya kimataifa. Mara baada ya Mapinduzi kumalizika, Young Africans anakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Azam FC anakwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unapojaribu kuchukulia mchezo wa Young Africans na Azam, wakajaribu wanauchukulia mchezo kama ni mchezo ambao una test ya CAF. So lazima ujaribu kuapply vitu chanya ambavyo vinaweza vikaenda vikakusaidia katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni ngumu mara baada ya mchezo huu kumalizika Young Africans kupata timu ambayo anaweza kucheza nayo yenye test ya Azam FC, kwa maana yenye uzani wa Kama Azam FC ama ya Azam FC kupata testi yenye uzani kama Young Africans. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezo ambao wanakwenda kujaribu vitu vingi ambavyo vitaweza kwenda kuwasaidia katika michezo ya kimataifa ambayo inakuja hivi karibuni. So ndio maana unaona mwalimu anajaribu kuita wachezaji wake wote wawepo kwenye kikosi. Hii ni kutafuta tu namna nzuri ya kuhakikisha wanaweza kufanya vile vitu ambavyo wanaweza kwenda kuvifanya katika michezo ya kimataifa na vikawapa manufaa makubwa. So na ndio maana umeona kumekuwa na hiyo haja sasa ya walimu kutamani kuwa na wachezaji wao ambao walikuwa katika national team ambao kwa sasa wapo tu. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uhitaji umekuwa ni mkubwa, na uhitaji sio mchezo wenyewe wa fainali, uhitaji wao mkubwa ni katika michezo ya kimataifa. Ukiangalia bado hawajakuwa na asilimia za kuqualify, hususan tunazungumzia Azam FC, kwa maana hajapata alama. Kwa hiyo utagundua kwamba ni timu ambayo bado yenyewe nayo inatafuta nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata. Sasa kama utashindwa kufanya vizuri katika mchezo wa Young Africans, kujaribu vitu vizuri katika mchezo wa Young Africans, basi huwezi kupata mechi yenye testi kama hii ya kirafiki, kwa maana hauwezi kupata hiyo raza. Kwa hiyo wanaitumia ama wanatumia mchezo kama ni sehemu ya kujaribu kutengeneza mbinu ambazo zinaweza kaenda zikawasaidia katika michuano ya kimataifa, na ndio maana kila mwalimu unaona amejaribu kuita wachezaji wake wote ili mradi tu kuhakikisha kwamba yale mambo yote ya kimbinu, zile mbinu wachezaji wote wawepo, hata kama wanapokwenda katika michezo ya kimataifa wajue wapi wanaweza kuanzia, ili mradi kuhakikisha wanapata matokeo chanya na itawafanya kuendelea kusonga mbele.
Kwenye makaratasi mpaka hivi sasa unamuona nani anaenda kuibuka kwa bingwa?
Kwa makaratasi unaweza ukaipa Young Africans kama favorite team, yes, kwa maana ya historia na vitu vingine vingi, lakini mpira ni dakika 90, na ndio maana nikasema mchezo wa Azam FC dhidi ya Yanga ni mchezo mgumu, lakini kimakaratasi kwa sababu lazima timu mbili zikikutana lazima kuna namna ambavyo mmoja anaweza akawa juu, mmoja akawa chini. Kwa hiyo naona kama Young Africans kidogo ipo juu, lakini bado still Azam FC ni miongoni mwa timu bora ambazo zimeshiriki Mapinduzi Cup na zimeshiriki kwenye ubora mkubwa ya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.